Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Msikose kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu, nimewaletea hapa somo dogo katika kitabu hiki Fayudhatu Rabbani min alfayudhatu Rabbani fil Masiri Wiradi Alqadiri. Kitabu hiki, muallif wa kitabu hiki anaitwa Ismail bin Muhammad Ismail ibn Muhammad Said al-Qadiri al-Kailani. Ni katika vitabu ambavyo ni vikubwa vya wanazuoni wakubwa, wameweka dua mbalimbali na vitu mbalimbali. Kila siku tunakusudia, tuna vitabu vingi hapa vya dua. Maana yake sisi wenyewe ni wasomaji dua, tunapenda kuwasomea watu dua na kuwasaidia watu, baadhi ya watu mambo yao mbalimbali. Kuna watu hawaelewani na wake zao, kuna watu wana mitihani mbalimbali, maisha yanakwenda vibaya, mambo yanakwenda vibaya, sawa. Kwa hivyo mambo yao hayakwendi vizuri, maana yake ya kwamba watoto hawaelewani, familia haielewani, lakini pia watu katika majumba wanasumbuliwa na wezi, wanasumbuliwa na wanga, lakini wanasumbuliwa na mambo mbalimbali. Kwa hivyo kila mtu mwenyewe ana lake ambalo linamkereketa. Kwa hivyo wakati mwingine unapokuwa unauliza ushauri, basi tunaweza tukakusaidia. Sawa, dua zipo na mambo yapo, na sio kwa kupenda kwetu. Anayeondosha shida ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaomba, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili apate kukusaidia wewe baadhi ya vitu mbalimbali. Lakini katika kitabu hiki cha Fayudhat Rabbani leo nitashika katika ukurasa wa 187. Kuna dua hapa. Dua hii inaanza Allah, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyumu bika tahsantu fahmini bihimayati kifayati wikayati hakikati burhani hirzi amani bismillah wadkhilni ya awwalu ya akhiru maknuna ghaibi sirri dairati kanzi ma sha Allah la quwwata illa billah wa asbil alayya ya halimu ya sattar kanafa sitri alhijabi siyanati najati wa tasmu bihablillah wabni ya muhitu ya kadiru alayya sura aman ihatati majdi suradiki izzi azamati dhalika khairun dhalika min ayati llah wa a'izni ya rakibu ya mujibu wa ahrusni fi nafsi wa dini wa ahli wa mali wa walidiya wa walidayya wa walidai bikalaati ighathati wa laysa bidharihim shay'an illa biidhnillah wakini ya mani ya nafi biayatika wa asmaika wa kalimatika sharra shaitan wa sultan wal insan fa in zalimun au jabbarun bagha alayya akhadhtahu khashyatun min adhabillah wa najjini ya muzillu ya muntakimu min abidika dhalimin albaghina alayya wa awanihim fa in hamma li ahadun minhu bisu'in khadhalahu Allahu wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'dillah waqfina ya kabidhu ya qahharu khadi'ata makrihim wardudhum anni madh'umin madhmumin madhurin bitakhsiri taghyiri tadmiri fama kana lahum min fi'atin yansuruna min dunillah wa adhikni ya subuhu ya quddus ladhata munajat أقبل ولا تخف إنك من الآمنين في كناف الله وآذكم يا مميت يا ذر نكال وبال زوال فقطع دابر قوم الذين ظلموا والحمد لله وآمني يا سلام يا مؤمن يا مهيمن من صولة جولة دولة أعدائي بغاية بداية آيات لهم بشرى في الحياة الدنيا والآخرة لا تبديل لكلمات الله وتوجني يا عظيم يا معيذ بتاج محبة الكبرياء جلال سلطان ملكوت عز عظمتي ولا يحزنك قولهم إن العزة لله إن العزة لله وألبسني يا جليل يا كبير خلعة جلالي خلعة جلالي jamali kamali ikbal falamma ra'ayna akbarna wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillah. Hii dua ni kubwa sana, inakwenda mpaka mwisho, sawa? Mpaka mwisho, sawa? Katika kitabu hiki inaanza hapa katika ukurasa, kitabu chenyewe ni Fayudhat Rabbani ukurasa 174 ndio inaanza mpaka katika ukurasa wa 177 ni 87. Kuanza ukurasa 184 mpaka ukurasa 187 mwisho. Nisome kwanza ili wewe wakati unapokuwa unaisoma, kama unacho kitabu hiki fungua katika ukurasa huu ili wakati unasoma tuwe sambamba. Sawa, nitakutajia baadaye faida zake.
Wameandika Allahumma ala mwisho mwisho hapa wanaandika ونسألك بجمال عزتي وجلال الهيبة وعزة القدرة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ونسألك اللهم وأسألك اللهم بحرمات هذه الأسماء والآيات والكلمات أن تجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ورزقا كثيرا وقلبا قريرا وعلما غزيرا وعملا بريرا وقبرا منيرا وحسابا يسيرا وملكا في جنة فردوس كبيرا. وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد الذي أرسلته بالحق بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه الذين طهرتهم من الدنس تطهيرا وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا كافيا جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله وبقدر عظمة ذاتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alafu nasoma bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Nisoma mara tatu, alafu nakusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuhallu biha al-uqad wa tufarraju biha al-kurab wa tushrah biha sudur wa tuyassar biha al-umur fi dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Sasa katika faida zinazopatikana ndani ya dua hizi anasema hii ila huna yantahil Hizbul Sharifi. Hii dua inaitwa Hizbul Sharifi. Hizbul Sharifi wama ba'da min ziyadati lam turad fi asli wa innama ashara ilayha almuallif fi muqaddimati du'ai biqawlihi wa ba'da al-khatam yaqra alam nashara thalathan wa yusalli ala nabii alayhi salatu wassalam thalathan wa az fatiha fi akhir du'ai likay la yaghfalu anha alqari'u. Kaifa qira'ati alhizb yaqra al kauradi yaumi marra. Sawa, unaisoma kama wirdi, kama wiradi, kama uradi. Sawa, maana yake jinsi gani unaweza kuisoma? Kaifa qira'ati alhizb, vipi unaweza kuisoma hii hizbi sharifi? Anasema yaqra alqauradi yaumi marra maratan wahida baada salati alfajri au baada alasri. Unaisoma kama uradi kwa siku, unaisoma mara moja baada ya salatul fajri na salatul asri. Unaisoma salatu fajri na salatul asri. Wa yumkinu an yakra marrataini ba'da alfajri, na inayamkinika kwamba uisome mara mbili baada ya salatul fajri. Ni vizuri, maana yake inapendekezwa uisome mara mbili wakati wa salatul fajri. Kaa chini, sema Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya hayyu ya qayyum bikatasantu fahmina bihimayati kifayati wikayati wird hakikati burhana hirdi amani bismillah. Unaisoma mpaka mwisho mara mbili. Kama uweze mara mbili, isome mara moja asubuhi. Sawa? Haya, ikifika salatul asri isome mara moja au mara mbili. Soma hivyo. Sawa eh? Anasema baada al-fajr wal asr wa yakra thalatha marrat liqada'il hawaiji baada salat rak'ataini biniyati qada'il hajati. Hii unaweza kuisoma mara tatu, thalatha mara, kwa ajili likadha'il hawaiji, kukidhi haja mbalimbali. Wewe unataka Allah kukidhia haja mbalimbali, akuondoshie umaskini, akupe uwezo, akupe mapenzi, upendo na watu, uvume. Sawa, katika biashara yako hawaji wateja, unataka wateja waje, unataka muombe Allah upate kazi, unataka umuombe Allah kulinda watu wabaya, unataka umuombe Allah kufanyia mambo yako mbali mbali. Isome mara tatu baada ya rakaa mbili. Sala za rakaa mbili za haja, kisha soma aya dua hii mara tatu kwa ajili ya kukidhi haja mbalimbali. Sawa, lakini anasema biniyatul qada'i hajati, utaisoma kwa nia ya kukidhi haja, au ihda wa arba'ina marra lilmuhimmati walmulimmati, au unaweza kuisoma mara 41 kwa mambo yoyote muhimu.
Ambayo unataka ukizie mambo muhimu kweli kweli. Unajua jambo hili sasa ni la muhimu kweli kweli, na siwezi nikalipata mpaka kwanza nimwombe Allah. Kaa chini ndugu yangu, some mara 41 kwa haja yeyote kwa iliyokuwa muhimu kweli kweli. Kuna haja nyingine sio za muhimu sana, lakini kwa nyingine zinahitajika. Unapewa kazi wewe, unaambiwa baada ya siku 3 tunataka tupate matokeo. Sasa wewe unataka kuifanya kazi ile, sasa kaa chini muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 41, sawa? Mara 41 ipige hii, usichoke. Uvivu ukikupata we endelea na kazi, sawa? Endelea na dua, soma mpaka mwisho. Kama hujui, mwambie mtu mwenye kujua, mpe sadaka yake, mwambie mimi nakupa sadaka yangu, nina haja yangu muhimu ambayo nataka nikiziwe ndani ya siku 3, hebu nisomee dua ustadhi. Kama wewe ustadhi umepewa na hujui dua gani utakayoweza kuitumia, shika kitabu hiki hapa, Alfayudhatu Rabbani, sawa? Alfayudhatu Rabbani, ukurasa wa 184 mpaka 187. Ipige mara 41 ndani ya siku 3, ndugu yangu, utatimiza malengo yako unayoyataka. Sawa ndugu yangu, eh? Usicheze, hii ni dua. Allah anasema ud'uni istajib lakum, niombeni na mimi nitakujibu. Kwa hivyo kaa chini isome mara 41 kwa nia yoyote iliyokuwa muhimu kweli kweli. Chapa hiyo ndugu yangu Muislamu, utakuja kunikumbuka. Lakini anakuambia wayafdhalu an takuna bijalasatil wahida, na inapendekeza na ni bora zaidi isomwe kwa kikao kimoja. Maana kuna mwingine mvivu mvivu, sasa umenipatia tu mara 41, basi nitasoma saa hii, nitasoma mara 10, jioni nitasoma mara saa 7 nitasoma mara 10, mara ikifika alasiri nitasoma mara 10, ikifika magharibi nitasoma mara 11, basi nimemaliza. Hapana, haitakiwi hivyo. Kaa katika kikao kimoja ipige mara 41, sawa ndugu yangu, alafu muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta zile saatul ijaba. Siku nyingine tutakuwa kufundisha ile saatul ijaba, saa za kupokelewa dua. Inshallah utapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Sawa ndugu yangu, Ehe. Alafu anasema kabisa fadhalika ad'al lilqubuli, dua hii pia ni katika dua ambazo ni za kubuli. Wewe unahitaji kubuli, maana yake upokelewe maombi yako haraka haraka. Sawa, Mwenyezi Mungu apokee maombi yako, akukubalie kazi zako, akupe nguvu katika kazi zako. Ukimwandikia mtu Suratul Fatiha tu ukampa anywe kama kombe, anapona. Ukimsomea mtu Kul Huwallahu tatu anapona. Wanakuja mtu bana, mimi na hivi hivi, unamsomea mambo anaona matokeo kweli kweli, sio wengine wanawezekana wanafanya kazi, wanapiga kazi kubwa kweli, lakini majibu hayapatikani. Kwa hivyo nataka kubuli, piga hizi ndugu yangu Muislamu, utapata majibu yako kwa haraka sana tena sana. Sawa ndugu yangu, eh? Lakini pia wayajuzu an yashtariku jamaa fi qira'atahu, maana yake pia inajuzu ushirikishe jamaa. Maana yake utafuta hata kama watu 7, mnakaa chini mnapiga hivi visomo katika visomo vyenu, unaweka ubani wako pale, sawa, ubani Maka, ubani Zukhura, buhurisha wakati mzuri na watu wako wako pale wanakusaidia. Amin, amin, amin. Sawa, Mwenyezi Mungu anapokea maombi yenu kwa haraka. Lakini wayastahibu li sahibi alhaja an yasuma dhalika alyawm, na pia inapendekezwa, inahimizwa yule mwenye kutaka kusoma hivyo au kutaka kufanya hivyo kwa haja zake muhimu, awe siku hiyo amefunga, hafu awe amefunga saumu, sawa. Dhalika al-yawm, katika siku hiyo funga siku yako, atafuta siku yako kama siku ya Jumatatu au siku ya Alhamisi, funga kwa sababu ndio masiku ambayo inaendana na sunna. Baada ya kufunga unaipiga dua yako muhimu kabisa, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye mambo yake. Wa an yatasaddaqu bisadaqati khalisatullahi ta'ala, na pia inapendekeza siku utakapofanya hivyo, baada ya kusoma kisomo, basi utoe sadaka, sadaka iliyokuwa imetakasika, khalisatullahi ta'ala, sadaka iliyotakasika, sawa. Maana yake sadaka iliyotakasika unajua mwenyewe utatoa sadaka namna gani, sawa. Lakini iwe tu sadaka yenye kutakasika, isikuwe ni kitu ambacho kimetokana na uharamu haramu. Biidhnillah utapata majibu yaliyokuwa muhimu na yaliyokuwa mazuri. Naam. Kwa hivyo leo nimekupatia dua hizo, lakini wakati mwingine tutakuja na vitabu vingine. Hivi ni vitabu viwili ambavyo leo nilikuwa natolea darasa. Cha kwanza Kunuzul Asrar wal Maani, cha pili kinaitwa Alfayudhatu Rabbani. Inshallah tutakuja na vitabu vingine kuja kuvitolea madarasa mbali mbali. Sawa? Ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Namba zangu za simu ni 0792 0933 75. Ukiniona kwa TikTok usikose kunifuatilia katika YouTube. Nimekuwekea masomo mengi, video karibia 300 na zote zinakuhitaji wewe usikilize ili uzidishe elimu mbali mbali nimefundisha huko. Inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.